Kutoka tu mwanzo ni vizuri ujue hawa ni watu mimi sijawahi ona. Pengine hata kama sio hii video, labda singewahi waona, lakini pengine huyu comedian ningemuona at some point. Huyu anaitwa Bella Comedy, naona ati ako very popular on TikTok mazee. Sasa kuna event ilikuwa ina happen pale Carnival inaitwa Kutit. Hiyo ni event ya Wakale. Yamunei, Achamigei, najua mko hizi maeria mazee. Big up jo nyinyi wote. Nilifuatilia sana, sikuwa kwa hiyo event but nilifuatilia sana vile highlights, yani vile Bruni Star aliperform. So kwa hiyo event Bella Comedy ye pia alikuwa ameitwa, na saizi kwanza ana regret obviously sababu vita ilitokea. So yeye alikuwa ameitwa na yeye alikuwa ana perform. Na akiperformingi, so hii video mi pia sijui, hii ni story sijui sana, lakini ile tunajua ni kupiga wamama. Okay, wamama imetokea mbaya, kupiga madem ni kitu mbaya. Naweza kosa kuwa najua kitu ingine, hata leo ni lini sijui, but najua nini, kupiga madem ni kitu mbaya regardless yani nini imehappen, kupiga dem ni kitu mbaya. Bana, hizo ni vitu zilikuwanga zina happen nyingi kitambo kitambo kitambo. Na kwanza hata kitu yenye inaweza kukasirisha kabisa ni okay, huyu mwenye anampiga naona anaitwa Pavilion Kosgei, Kipkosgei, anaitwa Pavilion Kipkosgei. So story iko hapa hivi mazeni, ati anampiga sababu huyu Bella Comedy alichapisha story pale kwa akaunti yake ya Pavilion, na hiyo story mazee ikakasirisha Pavilion. Lakini sasa hapa hivi Bella akijitetea anasema hiyo story sio yeye peke yake amepost, ni watu wengi wameipost. Unajua mazee, kama story ni big, pengine hata labda mimi ningekuanga Yamune na nione hiyo story. So unajua mazee, kuna utapata si utapata, najua ziko, naonanga hizo mablogs Kale Gossip Club. So kama mimi ningekuwa naelewanga industry ya Wakale into details, pengine mimi pia ningechapisha hii story. Sababu Bella yani anasema kila mtu mwenye ni blogger wa hiyo pande yao alichapisha hiyo story. So na hiyo story kwani ni gani, alisema nini? Juu pia naona kuna watu wanasema ati ukiweza sikia tu ile kitu yenye Bella alisema kuhusu Pavilion, wewe pia unaweza ukampiga. So hebu mniambie mazee alisema aje? Yaani Bella alisema nini mazee kuhusu Pavilion? Lakini yote 9 10, hata ikuwe ni nini alisema, sioni bado mbona upige madam. Tuseme huyu Bazenga ni businessman, Pavilion. Unajua yeye ndiye ako na vitu mingi hapa hivi za kulose. Sababu huyu dem ni TikToker tu. Yeye hata nimesikia akisema vile alipata ticket ilikuanga tu kwa uwezo wa Mungu, ilikuanga tu ile kusaidiwa saidiwa. But sasa huyu Bazenga ni businessman. Nasikia kwanza ni businessman mwenye wasee wanajua. So yeye ndiye ako na much to lose. Ile kitu angefanya, na hata ndio dem anamwambia, si angeenda tu ampeleke kwa makarau, angeenda amripoti. Wachiki vile ni ngori. Na hapo sasa hata huyu Bazenga angejipata sasa huyu dem haizi piga story yake tena, na bado huyu dem amlipe iishe. Lakini sasa mazee ameamua kuchukua violence. So acha nikuangalilie ma reactions kadhaa hapa hivi za wasee. Kuna Kutit Festival wenyewe kwanza hao waliandika statement wakasema, hey, ni aje sisi bana tuliorganize tu event. Sisi hatukujua kama mtu atapigwa. Unacheki, si hatukujua kama mtu atapigwa ama atapigwa ama ni aje, but sisi mahali popote penye tunaweza taka kusaidia na investigation, sisi tunaweza tukasaidia. Naona hapa hivi tuko na Francis Gaitho anasema arrest motorist. Oh, anaitwa Mitriot, oh, Mitriot. Oh, Moti. Okay, achana hiyo jina. Arrest Kipkosgei for assaulting Bella Comedy, DCI Kenya akawatag. If Olomide was deported for just kicking his female band member, why is this clown still walking free? This is embarrassing. How stupid can someone be? And sasa ngori ni ukiangalia hii video vizuri, kuna hawa wanaume wenye kwa hii video mazee wanaizunguka. Yaani wanaangalia tu, unaweza shangaa. Kwani hawa wanaume mazee rada ama ikuwe Pavilion ni mzito design gani? Enye wanaume wanaona tu wana mess na hawawezi wakamstop. Wanaume wanafanya kazi gani? Okay, hiyo event tuseme tu kweli, hata Kutit akiandikanga statement, kwani Kutit alikuwa ameweka mabouncer wangapi juu? Juu mimi nikiangalia vizuri event inafaa inakuwa na yani watu wa security wengi, mpaka wengine wamechanganyika tu kwa hivyo katikati yenu. Unacheki? Juu hapa hivi mazee ilifaa by the time Pavilion anaweka udem bare ya kwanza hivi, Security iko na yeye hapo hivyo ishamshika. But tena pia tunarudi kwa ile part ya Pavilion. Unasikia, unajua mtu akishaanza kuitwa businessman ni kama manibior, pesa ni mingi, haujui mtu hufanyanga nini. So pengine tukirudi hapo hivyo, pengine Pavilion ni mzito design yenye mpaka security hawezi wakaingililia shughuli yake, lakini kupiga mademu hey. Haya, tuendelee. Naona hapa hivi tuko na MP Kapseret Oscar Sudi. Oscar Sudi mazee anasema the assault on Bella Comedy by Motriot Kipkosgei. Na mbona jina inanishinda ni Motiriot, Motiriot, by Motiriot. Hiyo ni jina ya Kikale ama Ngoso? Hebu mnichapie. The assault on Bella Comedy by Kipkosgei is concerning. Violence against women is unacceptable. Kipkosgei, surrender yourself to the nearest police station. Tunakurudisha tu kwa ile part ya Gaitho. Why is this clown still walking free? Hapa hivi mazee, kuna mtu anasema so Pavilion Lodge. Hii Pavilion Lodge ni ile yenye inakuanga Kite. I think zile mara nimekuanga Kite nimeonanga Pavilion Lodge huko, so sijui kama ni hiyo. Lakini swali ni wanaume wenye walikuanga hapo mazee, kama wewe ni mwanaume ulikuanga hapo, shame on you mazee. Shame, shame, shame on you mazee. Mbona mazee wewe unaweza angalia tu mdem akipigwa juu, unachiki mazee vile huyu mdem ni helpless. Na kwanza kuharibu zaidi, unajua ni nini? Usikii sasa Bella anasema yeye juu ikikam ni ku give birth imekuwa ni ngori. Sasa yeye haizi za juu Bazenga mazee amempunch kwa uterus. Unasikia vile niko serious? Juu tu ya social media post. Unless sasa ikuwe, nikianza hapo hivyo mwanzo nilisema hawa ni watu sijui vizuri. So unless ikuwe kuna anything uko hivyo ndani enye pengine wanajua na more than hiyo social media post. Hey mazee, huyu dem ameilipia dearly. Kwanza dem anasema men were just watching and it was really painful that my fans helped me get the ticket. Ili ni ile part nilikuwa nakwambia mazee, huyu dem hana anything to lose, na ndio maana hata anaingia live akilia juu yeye mazee, yeye hana anything to lose bana. Yeye si kama businessman. Businessman hata sahii amejificha sababu si unajua huyu dem anasemaje ati Kipkosgei amejaribu kumwambia yeye ni aje si tusettle mradi chini ya maji, lakini dem akamwambia yeye hapana, hakuna cha chini ya maji, mi mazee juu ulinipiga juu ya maji. Yaani kama tuko maji, kama tumelewa, okay, juu ya maji, yani watu wakiona mi pia itakuwa ni hivyo hivyo mazee. So Bella anasema I am not well at all. I am waiting for a P3. Then I want to seek medical attention. Ni ngori mazee. Sasa amedu nini dem? Mazee, kama wewe ni mwanaume unapiganga dem, hiyo si kitu mzuri jo. Unafaa unachorea mazee. Haya, acha tuendelee hapa hivi na kidogo. Aya, Bella Comedy, aha. Haya. But hawa wanaume walikuwa hapo ni wanaume wenye sijui wako aje. Haya, acha nikuangalilie hapo kidogo alafu tumalize. Tukikwanga tu hapo nikikutafutia reactions zingine, kumbuka kusubscribe mazee. Sasa huja subscribe kwa nini na umewatch mpaka hapo? Surely, surely, surely.
Amefanya nini? Wako wanakubali mbona mnaachilia dem achapwe? No. Amefanya nini? Wako wanakubali mbona mnaachilia dem achapwe? No. Amefanya nini? Wako wanakubali mbona mnaachilia dem achapwe? No. Amefanya nini? Wako wanakubali mbona mnaachilia dem achapwe?
No,